Tunachokisema mimi na maneno haya nayazungumza kuonyesha kutaka kuwapa ushahidi wa kwamba hawa hawako kutetea haki zetu sisi, wao wanatetea haki zao, lakini wanataka watutumie sisi kama daraja. Sasa sisi kwa nafasi yetu tujitambue, na lile wanataka kulifanya halitafanikiwa kama sisi tutakuwa tumejitambua. Mbona wanapoingia watawala Waislamu wao wanafuatafuata sana kwa maneno ya kashfa? Mbona hivyo? Sasa kwa hilo wewe huwezi kupata ghera kwenye nafsi yako, utafurahia na wewe Muislamu kwamba akikaa Muislamu atatukanwa, akiingia sio kwa Muislamu wanaufyata. Kuna nini? Kumbe tatizo ni ule Uislamu wake. Sasa kama mtu apigwe vita kwa ule Uislamu wake, na Waislamu wenyewe ni sisi, sasa sisi tunachekacheka vipi? Tunafurahia furahia vipi? Basi na kuangalia ni utawala wa kidemokrasia, utawala wa kimila, utawala sio nini, lakini huyu apigwe vita kwa ule Uislamu wake, wewe wachekacheka vipi sasa? Hilo jambo haliwezekani. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunatakiwa tusimame kulinda uvunjifu wa amani. Tusikubali kununulika kwa thamani yoyote, kwa sababu amani haina mbadala. Ikivunjika amani leo katika hii nchi, mbadala wake hauwezi kupatikana kesho wala kesho kutwa. Kuvunja amani ni kitu mara moja tu, lakini kuleta usuluhishi na utulivu katika nchi gharama yake ni kubwa mno. Zingatieni nchi zilizoingia kwenye machafuko kwa muda mrefu, alafu mtaniambia mimi. Sasa kabla halijatokea ndipo watu huzuia. Nasema kuna amani bwana, mbona watu wauliwa? Lakini amani ipo. Alafu pia nataka niwaambie kitu kimoja. Katika sheria ya Kiislamu, mtu yoyote anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka, anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka au wenye mamlaka, mwajua malipo yake na adhabu yake? Ha? Mwajua mtu azungumza maneno ambayo sasa haya yanapelekea kuchochea raia ili waivuruge amani au wavunje heshima kwenye mamlaka. Emfuatilieni, hii nitawaachia kama homework. Emfuatilieni, kwani Kiislamu mtu wa namna hii atakiwa afanywe nini? Kama demokrasi ya ruhusu, je, Uislamu waruhusu? Sasa mambo mawili chagua, wataka Uislamu, wataka demokrasi. Uislamu una misingi imara kabisa katika mambo haya. Sasa usije ukaona kwamba wakaa wafanya uchochezi, wazungumza maneno, ukija ukinyakwa, ukifinywa, waanza kulia haki, wataka watu wakutetee. Kwani alikwambia nani utukane? Wala tukhasim man idha qala fa'al.